Kuna njia nyingi sana za kumwomba msamaha mtoto wa kike, mwanamke wako nazungumzia, pale ambapo unahisi pengine umemkosea, pengine umecheat na vitu vingine kama hivyo. Kuna njia nyingi sana za kumwomba msamaha na kila mtu huwa na njia yake ya kumwomba msamaha mwanamke wake. Inategemeana na mwanamke wako ni mwanamke wa aina gani. Wewe mwenyewe utakuwa tayari umekwisha msoma huyu ni mwanamke wa aina gani, so utaenda naye kwa namna ambavyo mwanamke huyo yupo. Kwa hiyo omba msamaha, lia galagala, usione aibu ndugu yangu. Kama umemkosea kweli muombe msamaha kama ambavyo Harmonize anafanya right now. Muombe msamaha. Oh, anasemaga mwanaume sijui inabidi uwe mgumu, usilie, lia, piga magoti, galagala chini, nisamee, bila wewe siwezi. Sio kujifanya mwamba alafu ukifika ndani mwenyewe unamwaga machozi kama una akili. Kwa hiyo it's better umwombe msamaha mwanamke wako aweze kurejea nyumbani. Ndio kitu ambacho Harmonize, msanii huyo wa muziki wa Bongo Flava Rajab Abdul Kahali, anakifanya. Na right now anatuambia kwamba baada ya kununua ile Range ya kwanza kwa ajili ya Kajala kama moja kati ya njia za kumwomba msamaha, alidai hivyo kwamba amenunua. Sisi hatujui kama ni kweli au sio kweli. Anadai kwamba right now ameshusha nyingine tena, hii ni nyeusi, imetokea huko Afrika ya Kusini na right now iko kwenye boda ile ya wapi, Tunduma. Kwa hiyo inaingia Tanzania as soon as possible na anailipia ushuru na itakwenda pale kupark kwenye jumba lake alilopanga lile la kifahari linalopatikana kule Mbezi Beach jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, iungane na ile Range nyingine nyeupe ambayo alidai kwamba alimnunulia Kajala mwanzo. So Kajala inabidi amsamehe, achukue mandinga haya mawili mapya kabisa ma Range. Kazi kweli kweli. Kama kweli Harmonize amenunua ya marange, anatupa wanaume wengine wakati mgumu sana pale ambapo tutawakosea wapenzi wetu tusijue namna ya kuomba msamaha. Inabidi sasa tuvunjike magoti tu, I mean, tutoboke mifuko. Twende na sisi tutumie mahela. Tulikuwa tumezoea ukikosana pengine na mpenzi wako Amina Ndala Ndefu wa kule Buza, kwa nani kule, kwa Lulenge au kwa nani, basi ukimnunulia tu chipsi kavu ya Bukujero basi anakusamehe. Tulikuwa tumeshazoea hivyo wanaume. Au ukimnunulia yale maua ya buku mbili tu basi tayari anakusamehe, mtoto wa watu ana shida. Ila kwa hiki ambacho Harmonize anakifanya, mara mabango, mara sijui mavyeni ya mamilioni, mara sijui marenji, sasa atawafanya hadi wale kina Amina Ndala Ndefu wa kule Buza washtuke. Tukiwakosea nao hawatataka tuwapelekee maua au tuwapelekee chips mayai ya Bukujero. Hawatataka hilo tena, wataanza kutaka mazawadi makubwa makubwa. Sisi wengine tumejaliwa maneno, ukimkosea mwanamke basi unampiga maneno mpaka yeye mwenyewe analainika na mambo yanakuwa pambe. Ila kwa hiki ambacho Harmonize anakifanya, hata wanawake wetu ambao walikuwa wamekwisha zoea au kuridhika na maneno ambayo tulikuwa tunawapa tukiwakosea, basi wataanza kutaka pia vitu kama hivi. Tuwafanyie, tuwanunulie magari na vitu vingine kama hivi wakati uwezo hatuna. So Harmonize kama kweli kayanunua haya marange, du, I say sio poa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ufuatao. Aliposti video ambayo inaonyesha ile Range nyingine iliyopaki pale kwake Konde Village, akaandika kwamba eti Makonde atapata wapi hela ya kumnunulia Kajala Range Rover? Anatafuta kiki huyo azungumziwe. Akaweka emoji ya kucheka. Tell them Kajala number 2 on Friday, the black one from South Africa, tunalipia ushuru, goma linakuja kupaki hapa. Kwa hiyo anasema siku ya Ijumaa on Friday, hiyo gari mpya ambayo ni nyeusi ya Range Rover aina ya Range itatua pale Konde Village baada ya kuilipia ushuru, inatoka au imekwisha toka tayari Afrika ya Kusini. Anasema hapa kwamba so she's going to have two Range Rover. Demuamuni tu, sio kigogo wa serikalini, wala sio mke wa Liza mchimba madini. I have two VX nyeupe and nyeusi, so na yeye anaenda kuwa na mbili pia, wote family transporter. I just wanna make you expensive mpaka ma ex waanze kukuita boss, washike na adabu boss lady Kajala. Huo ndio ujumbe ambao Harmonize ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story.
Kwamba ni demu wa muuni tu. Vipi, ameshakubali au bado? Hii video nyingine akaposti ile Range Rover nyeusi, anadai kwamba iko Tunduma mpakani kuingia hapa Tanzania. Akaandika kwamba Kajala namba 2, muda huu unaposoma ipo boda Tunduma. You can see how Tanzania inavyopepea. Waiting for clearance. I'm going to pay taxes tomorrow, working day and register roll ready for the boss 2 Range Rover. For the queen jamani. So Harmonize anadai kwamba mzigo right now huko Tunduma mpakani kabisa, akisubiri clearance ya clear kila kitu pamoja na kulipa ushuru ili mzigo uweze kuingia nchini. Na amedai kwamba anakwenda kufanya hivyo siku ya kesho ambapo itakuwa ni siku ya kazi. Do you think mzigo ni kweli amenunulia Kajala au Harmonize anamaanisha nini? Range Rover mbili sio mchezo. Marenji mawili jamani, sio mchezo. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Kajala kama akiyakataa haya basi kweli atakuwa hana tamaa na hela. Lakini kwa haya marange mawili kama kweli Harmonize amenunua kwa ajili ya Kajala, du, sidhani kama atatoboa. Sasa Harmonize amemshambulia Edo Kumwembe, ni mwandishi maarufu kutokea hapa nchini Tanzania, as you know. Anafanya kazi kwenye media ya Diamond Platnumz inaitwa Wasafi FM pamoja na Wasafi TV kwenye kipindi cha Sports Arena. Edo Kumwembe kuna posti moja alipost alafu akaandika show me, mbona hii issue binafsi sana. Anyway, Mama Esther fanya wepesi. Kuna shabiki mmoja anafahamika kwa jina la Nyange GS akasema kwamba Harmonize kaomba msamaha kwa gari mkamsifia. Mwamba katoa goli tu mnasema issue binafsi. Ni kuonyesha uzito wa kujutia kosa. Ni kuonyesha uzito wa kujutia kosa. Edo Kumwembe akamjibu huyo shabiki kwamba nani alimsifia Harmonize kwamba ametoa gari? Na mbona huyo dada hatujamuona na hilo gari? Achana na bla bla za mitandaoni wewe. Harmonize amemshukia Edo Kumwembe akamwambia kwamba asante kaka yangu Edo Kumwembe, Mungu akubariki sana. Ipo siku na sisi watoto wa mtaani tutapata kwenye huo uwezo wa kuwanunulia vitu vya thamani tunaowapenda, ila pengine hata nia tu ya kusema nitamnunulia pengine ingekuwa na maana kubwa, na nilitegemea kaka yangu ungeniunga mkono kwa sababu inatosha kabisa kuupa thamani msamaha wangu, kupata ni majaliwa. Tuombeane kikubwa uzima, pengine na sisi tukafika huko kwenye kukuajili, pengine na sisi tutafika huko kwenye kukuajili. So anadai hapa kwamba pengine na sisi tutafika huko kwenye kukuajili kama ambavyo Diamond Platnumz amefikia hatua ya kumwajili Edo Kumwembe. Ndio kitu ambacho Harmonize anakimaanisha hapa. Jamani, sitaki kuongeza point wala kupunguza point. Naomba uniachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.